Mimi niko na mlezi wa kituo cha watoto yatima Al-Azam, mama angu Mama Zainab. Tunakwenda kuyazungumza yale mambo ambayo yanayokuwa ameguswa na kitendo ambacho vijana wamekuja hii leo kwa ajili ya kumuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Mama yangu, kwanza kwema?
Kwema alhamdulillah.
Mzima uko lakini?
Tunashukuru Rabbi.
Heri.
Heri alhamdulillah.
Bwana mama yangu, tuanzie hapa bwana.
Naam.
Leo umetembelewa na crew nzima ya Chapesa Media, pengine unalipi haswa labda la kuambia kwa hakiki ambacho amekifanya siku ya leo kwa upande wenu na kituo kizima cha Al-Azam?
Kwanza kabisa napenda kuwasalimia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Sina budi kusema alhamdulillah ala kulli hali. Kwa utambulisho, naitwa Abi Zainab Saidi Buteta, ni mlezi wa kituo makao ya Alzam Orphanage Center. Makao ya Alzam Orphanage Center ni makao yanajishughulisha na malezi ya watoto wenye uhitaji na waishio katika mazingira hatarishi. Inalea dini zote na jinsia zote.
Ndio. Sawa sawa. Mamangu leo amekuja kukutembelea kwa Chapesa Media. Pengine labda kwa hiki kitu ambacho amekifanya, una mwitikio gani haswa kwa watu wengine ambao wanawiwa na kuguswa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuja kuwashika mkono vituo mbalimbali kama hivi?
Mimi niseme nashukuru sana kwa kutembelewa na Chapesa Media. Wallahi Allah walipe nilipotoa, na sina budi kusema kwamba mwezi mtukufu Ramadhani huu watu wanajitoa, mashallah, alhamdulillah, alhamdulillah, wanajitoa kuja kwenye vituo vya watoto wenye uhitaji, lakini kisha isha Ramadhani tu maasalam, huoni mtu, wanakauka.
Wanakauka.
Sasa nimejiuliza kwa nini wanafanya hivyo, na ikiwa wakati wote ni wakati wa uhitaji, watoto wanataka kula, wanataka kwenda shule, wanataka kuoga, wanataka kuvaa, mahitaji yote wanahitaji.
Mahitaji mbalimbali.
Vipi tu inakuwa ni mwezi mtukufu Ramadhani, miezi mingine wanakaa pembeni? Hilo naomba walifikirie hili, ndugu zangu wote katika imani, dini zote, iwe ni endelevu, wasiwepe kipaumbele tu Ramadhani, na miezi mingine vile vile kuna kula, kuna mahitaji yote. Mimi niseme nashukuru Mungu, alhamdulillah ala kulli hal. Na jingine kuna hili katika utoaji.
Yes.
Yalla. Katika utoaji watu wanakuja kutoa sadaka zao, lakini kwa nini wanatoa sadaka zile ambazo wanajua hizi nimeshazichoka? Kwa mfano nguo, akuletea nguo, sometimes unakuta nguo zimeoza, hatuchukua hata moja, tunapiga moto. Viatu vimeharibika haribika, chakula unaletewa chenga baada ya kuletewa mchele, kama alivyosema shehe wangu, baba yangu Mzee Said.
Ndio.
Mzee Said, chakula kinakuwa kibovu. Sadaka haitakiwi hivyo.
Sawa.
Sadaka ita kitu ambacho unakipenda, hata mwenzako akila hivi anaburudika katika nafsi yake. Lakini mtu anakula ananungunika, hiyo sio sadaka.
Yes.
Tujitahidi kutoa vile ambavyo tunavipenda na kile ambacho unaona mimi nachokitumia mimi basi na mwenzangu nimpelekee. Sio midhali basi ni kwa watoto yatima basi ndio liwe jalala.
Kwa sio vizuri.
Mtu anasafisha kwake analeta. Tunapambana, tunakutana na vitu hivyo. Mpaka tusema Arabi. Hivi anapata thawabu, anakwenda kujiongezea tu madhambi kwa kutoa kitu kama hiki. Inshallah Mwenyezi Mungu awazindue wale wanafanya hivyo, na wale watu wanaita vizuri, basi inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri. Na kauli ile ya Chapesa, na imani nitaonekana kwa Chapesa. Nitoe wito kwa wanao jamii inayotutizama, wadau wengi wasifikirie kwamba Chapesa imefika kwa Bi Zainabu basi imekwenda kumwaga pesa.
Wadau.
Ameniletea pesa,
Hapana, hakuna kiasi chochote kilichokuwa stahiki tu za matumizi.
hakuna hata shilingi 10. Basi walio wengi wakiona hivi migari mipaki pale nini, basi wanajua basi Bi Zainabu kule mashallah ana pesa. Hapana, si hatupokee pesa, Tunakuja kuletewa riziki kama alivyosema baba yangu Mzee Said. Wanaita riziki, na kweli ni riziki, alhamdulillah tunapokea. Mashallah, ni hivyo.
Shukrani sana mama.
Asante sana.